Unapotafuta njia ya kufanya jambo fulani au unapotaka kufanya jambo fulani na haujui ni njia ipi ya kufanya, huo wakati Mungu huwa anasema na mtu, Mungu huwa anazungumza na mtu kwa njia ya Roho wake Mtakatifu ndani yake. Na wakati huo manake Mungu anataka kumwonyesha njia, kwa sababu neno linasema na masikio yako yatasikia sauti ya neno nyuma yako ikikwambia njia ni hii. Kwa hiyo atajikuta mtu anapotea kwenye jambo alilolifanya, sio kwa sababu Mungu hakuwa tayari kumwonyesha njia ya kufanya, ila ni kwa sababu hakuwa na utulivu wa kusikia wakati Mungu anamsikizisha neno la kumsaidia kuiona njia. Kwa hiyo nataka nikushauri kitu muhimu sana. Wakati wote unapotaka kufanya jambo, hebu kuwa na utulivu wa kuweza kuisikia na kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu wakati Mungu amelituma neno kwa ajili ya kukuonyesha ipi ni njia iliyo sahihi katika hilo jambo unalolifanya. Usisubiri mpaka wakati mambo yameharibika.